Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Prosper Guga. Kiukweli kumetokea na ajali moja mbaya sana hapa, na sisi kama mnavyofahamu ofisi yetu iko jirani na eneo la tukio ambalo ajali imeweza kutokea. Sisi tulikuwa tupo ofisini tukiendelea na kazi zetu kama kawaida, isipokuwa tu ghafla tukasikia mlipuko mkubwa sana, yaani kishindo kikubwa kama vile bomu. Sasa katika kusikia kile kishindo kikubwa, ikabidi tutoke mbio tukiwa ndani ya ofisini mle. Tukakimbia kutoka nje kule, tukajua labda pengine ni bomu na pengine mabomu mengine yanaweza kuendelea kulipuka au ni shoti ya umeme. Kwa baada ya kukimbia baada ya kukimbia tulivyotoka pale tukaanza kuona moto ulikuwa kama vile unataka kuwaka. Bahati nzuri kuna vijana wakaenda pale wakaweza kuuzima. Baada ya pale kuja kuangalia upande wa kushoto tukashuhudia maiti pale za bwana mmoja ambaye alikuwa pale kwenye eneo la tukio, na wakati huo kuna watu wengine wawili ambao walikuwa wamepata majeraha makubwa, na hivyo wakaweza tukafanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanapata gari na kuweza kupelekwa hospitali. Kwa hiyo tulichokishuhudia pale ni hilo, lakini baadaye kuja kufuatilia kaja kuonekana kwamba ni gesi ambayo ililipuka. Sasa sijui ilitokea nini pale, nafikiri ni hitilafu tu ya kiufundi ambayo ilisababisha ile gesi iweze kulipuka. Kwa hiyo source kubwa ya tukio hilo ni gesi ambayo imelipuka, mtungi wa gesi umelipuka. Na kwa kweli tumeweza kushuhudia na kugundua kwamba kumbe masuala haya ya gesi, hizi gesi ni vitu vya kuangalia sana, hususan katika matumizi yake. Vinginevyo inaweza kuleta madhara makubwa, na kwa kweli tumeshuhudia madhara makubwa sana, hususan kwa marehemu ambaye ameweza kupoteza maisha pale. Hali ilikuwa ni mbaya sana, ambayo kwa kweli ukiangalia mara moja huwezi kutamani tena kuendelea kuangalia kilichotokea pale.
Bana, mimi naitwa Jumapili Omari Mabamba, natokea Mwanga, mtaa Shauri Moyo. Nilikuwa maeneo hapa sokoni, nilivyoona ndugu zangu bana, isee ni hatari sana. Inatakiwa tujihadhari sana na tuangalie mitungi ya gesi, sivyo itakuja kutua sisi wote. Hilo tukio lilivyokuwepo, mimi maana nilikuwa napita nikasikia kitu kinalia pu. Sikujua ni kitu cha aina gani, aidha sikujua ni kitu gani, kumbe nilimtungi. Hatima yake ghafla kuna dada mmoja alikuwepo kwenye bajaji. Hapo hapo ghafla kuna dude likampiga kichwani, naisi atakuwa naye amekufa. Maana walikufa kama watu wawili. Kuna mmoja alifia hapa hapa, kuna mwingine tena ghafla kimemkuta chuma upande wa barabara ng'ambo kule akafa. Unaona bana? Mwingine ndio tunaambiwa ni majeruhi, ila huyo majeruhi hatujui kwamba atapona. Tunaomba sisi serikali iweze kuliangalia ile swala la gesi la mitungi, ili jinsi ya kuweza kuwapa wananchi wake mafundisho ya kuweza kuiangalia jinsi wanaweza kuyaregister, kuiangalia jinsi wanaifanyaje.
Ya, kwa jina naitwa Michael Kintu, ni mkazi wa Ujiji. Mimi nimepita eneo hili, nilikuwa nikielekea Mwanga Center. Baada ya kufika mtaa wa pili hapo nikasikia kitu kinalipuka kwa kasi kubwa pu. Baada ya kitu kulipuka nikawa nimerudi fasta kuja hapa nikakuta tayari mili ya marehemu kama wawili wakiwa wamelala hapo, mmoja akiwa amechanika, ilikuwa imemgagaa vipande vipande yani. Baada ya hapo nikamwona mwingine amemnyanyua kafunuka kichwa.
Kwa jina anaitwa Frank Gerard, natokea Masanga. Tukio lililotokea hapa ni mtungi wa gesi umepasuka. Kwa jamaa alikuwa yuko na ujaza, bahati mbaya uko umepasuka. Walo niliona mimi walokufa ni wawili. Sawa, mmoja kakatika hapa, mwingine kakatika miguu, yaani kakatika hapa, kakatika na miguu. Kimebaki hichi kiwiliwili tu. Mwingine kafumuka hapa. Sawa. Tukio lilipotokea nilikuwa nipo sokoni, yani nimesikia pum kipindi niko sokoni, ila sikujua ni kitu gani, labda wengine walikuwa wanasema ni pancha, lakini nilipoona watu wanakimbia nikaona ngoja na mimi nijaribu nikaangalie kuna nini. Nimefika hapa ni bado hajachukuliwa maiti hata hiyo hata moja.